Mtazamaji wa Baharia TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia online TV yetu ambayo inaendelea kufanya kazi saa 24 kuhakikisha na kujuza mambo mengi sana. Leo tupo Tandale eneo la Kiwira ambapo panafanyika biashara na ni biashara maarufu sana ambayo tunataka tuiangazie tujue mambo mengi kutoka hapa ambapo biashara hii imekuwa ikifanyika na kina mama peke yake. Kina baba sijawahi kuona wakifanya biashara hii. Pengine hili pia linaweza kutufanya tujue ambacho kinapelekea kina mama sana ndio wafanye biashara hii, na ni biashara ya ndizi kwa kuuza kwenye mfumo wa kukimbilia magari. Tuko hapa leo mtazamaji wa Baharia Online TV kuhakikisha tunakujuza mambo mengi sana. Asante sana kuhakikisha unafuatana nasi, asante sana kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hicho ambacho nakifanya, endelea kufanya hivyo hivyo. Tazungumza hapa namna biashara inavyokwenda, ni msimu gani biashara inakubalika, ni msimu gani biashara ikae vizuri. Kuna mambo mengi sana utapata kufahamu kutoka kwa mama ambaye tumepata taarifa yuko hapa toka mwaka 2006 akiendelea na hiyo biashara ya uuzaji wa ndizi. Pembeni yangu hapa amepita baba, ndizo purukushani zenyewe ambazo zinaendelea kwa sasa hivi hapa Tandale Kiwira. Watu wengi hawafahamu kwamba panaitwa Mia Zote. Nimefika hapa wenyeji wangu wananiambia panaitwa Mia Zote. Sasa hizo Mia Zote tunapata kufahamu kwa nini pana jina hilo, kwa nini panafanyika hivyo na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika. Kuna mabinti pia wadogo ambao wanaendelea na biashara hiyo, pia utapata kufahamu kutoka kwao wanafanyaje biashara hiyo. Fuatana nasi Baharia Online TV. Nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo, lakini mtangazaji wako naitwa Baraka Mwakabungu. Kuna mambo mengi sana ya kukufahamisha. Fuatana nasi leo, tunapiga kambi hapa kukujuza hayo mambo msingi sana, kufahamu, kujua na kuwajulisha wengine. Wewe msafiri ambaye unasafiri kutoka Kyela kwenda Mbeya ama mikoa mingine ya jirani utapata kufahamu, lakini unatoka mikoa ya jirani kupita hapa pengine unashangaa tu siku zote, utapata kufahamu. Kulia kushoto kwangu sasa hivi kuna gari inapita. Hii ni gari ya ndizi. Hii yote inaashiria kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea hapa ya uvunaji, uvundikaji na uuzaji wa ndizi ambao unafanyika. Biashara hii vijana hawaifanyi sana, wanakimbilia mjini, wakati hapa wakina dada wanafanya sana biashara hii, wanatoa vijijini, wanavundika, wanakuja kuuza hapa na tunaambiwa wanapata sana faida. Fuatana nasi, kuna mambo mengi sana. Asante. Mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, niko na mama hapa, nitakwenda kuzungumza naye ufahamu mambo machache kutoka kwake. Mama, habari ya leo?
Nzuri.
Majina yako ni nani?
Naitwa Rodina.
Redina, ni mfanyabiashara eneo hili.
Ndio.
Hapa kwanza tuko wapi?
Tupo Kiwira.
Panaitwaje kwa umaarufu wake, majina yake yote?
Tunaita Kiwira Tandale Mia Zote.
Mia Zote.
Ndio.
Kwa nini panaitwa Mia Zote?
Kwa sababu zamani walikuwa wanauza 100.
Nini hizo?
Ndizi.
Ndizi ilikuwa inauzwa 100.
Ndio.
Kwa maana hiyo kwenye kile kibakuli inauzwa ndizi 100 zote.
Ndio.
Ndio sababu ya kupaita Mia Zote.
Ndio.
Okay, sawa. Wewe ni mfanyabiashara hapa kwa kipindi gani mama?
Toka 2006 nifanya biashara hapa.
Okay. Na umekuwa ukifanya biashara gani haswa?
Nilianzia ndizi, kaja maparachichi na majimbi.
Na sasa hivi bado unauza ndizi?
Nauza maparachichi.
Unauza maparachichi.
Ndio.
Okay. Sasa tunataka tuzungumze na tufahamu wakati ule unauza ndizi. Biashara ndizi mfumo wake ukoje kwanza?
Mfumo wa kuvundika au
Namna ambavyo unaanza kuiandaa mpaka unafika hatua unaiuza.
tunajumua. Yaani siku ya soko wanaleta watu ndizi mbichi. Tunajumua, tunaanza kupambua, tunavundika. Tukishavundika tunavundikia maparachichi, ndo zinaiva haraka. Baada ya siku mbili unazifungulia, zinaiva haraka, tunazitandaza. Tukishazitandaza zinaendelea kuiva taratibu taratibu taratibu. Kama siku 4 zinakuwa zimeiva kabisa, zinafaa kwa kuuza.
Sasa zinaiva zote kwa wakati mmoja?
Zinaiva kwa wakati mmoja, zingine zingine taratibu taratibu.
Na baada ya hapo nini kinafuata sasa?
Ni kuuza. Zikishaiva ni kuuza.
Mfumo wa mauzo ukoje? Yaani mnafanyaje fanyaje mpaka zinafika huku, mnauza uzaje? Mtazamaji anatamani kufahamu hayo pia.
Tunakimbilia kwenye magari. Gari likisimama tunaenda kuuza.
Wazo hili nani alilianzisha la uuzaji wa hivi? Na wewe nani alikufundisha?
Ikaja tu wazo kusema nilikuwa nauza kwanza zamani, nilikuwa nauza karanga za kutandika chini. Sasa wazo likanijia nenda pale. Tamani kuuza ndizi. Ndio nikaja, hakunifundisha mtu ila nikaja hapa ndio nikawa najifunza hapa hapa. Ila wazo likaza moyoni kusema nenda pale kuuza.
Na mfumo wako wa uuzaji wakati unaanza changamoto ilikuwa ni nini sana?
Changamoto. Kipindi kile wanauza tenga 2000. Nikajuma matenga mawili, nilikuwa na mtaji 4000. Nikajuma matenga mawili. Katika kuuza nikakatika siku ya kwanza. Nilikatika 2000, 2000 nilibaki nayo. Siku ile nilivyo katika nikaenda kulala usingizi, kesho yake nikashangaa tu saa 6 tunakucha. Nilivyo katika ile 2000. Sikukata tamaa, nikaendelea tena.
Wakati huo unasema ulikatika shilingi 2000. Sasa pengine kwenye familia yako unaishi na nani? Kwanza nianzie hapo pia.
Kipindi kile wakati sijaolewa. Ndio nilianza hivyo.
Okay. Na baada ya kukatika ulikata tamaa kwa ajili ya
Sikukata tamaa, nilivumilia, nikaendelea tena kujumua, napata. Najumua napata.
Okay, sawa. Wakati unaanza biashara hii watu walikuwa tayari wako kwenye biashara au ninyi ndo waanzilishi?
Wakati wako kwenye biashara tuliwakuta.
Okay. Na wao walikuwa wanafanyaje?
Na wenyewe walikuwa wanajumua na kuuza hivi hivi kama vile vile.
Okay, sawa. Kuna changamoto gani nyingine ambayo pengine mnakumbana nayo nyinyi kama wakina mama kwenye uuzaji wa hizi ndizi kwa watu ambao mnawauzia kwenye magari?
Changamoto zipo tu nyingi. Changamoto ya kwanza, gari likisimama tunawapa abiria ndizi, utashangaa gari dereva anaondoa gari, tunaanza kukimbilia. Wengine wanakimbia na hela, wengine wanakimbia kabisa watupi hela. Tunaanza kufukuzia na bodaboda. Wengine mwingine anakata tamaa afukuzia anasema basi, wengine wanakuwa waizi kwenye magari hawadondoshi hela. Basi nakuwa ndo changamoto.
Sasa unapofukuzia na bodaboda unafanya jitihada gani kuhakikisha unampata? Lakini imeshawahi kutokea hali hiyo pia?
Ndio. Ndio, ina maana bodaboda yule anasaidia kusimamisha gari. Akisimamisha gari, dereva akitusikia anasimama, tunachukua kwa abiria hela.
Okay, sawa. Hapa Rungwe panaonekana pana hali ya mvua mara kwa mara. Kipindi cha mvua biashara zenu mnafanyaje?
Zinasumbua hivyo hivyo, tunaloa. Tunaloa na mvua, tunafanya tu hivyo hivyo.
Okay. Unafanyaje kuhakikisha vijana wengine wanajiunga na hii biashara hasa mabinti? Ni mbinu zipi unatumia kuwashawishi ama unatumia mfumo upi?
Ina maana kama hili la kumshawishi mtu kusema aje kuuza, yeye mwenyewe apenda hii hali. Kwa sababu naweza kumshawishi yeye kumbe hataki. Akipenda akija tunamfundisha jinsi ya kuuza, tunapanga hivi, tunauza hivi, tunashika hivi kisani kwenye gari.
Kuna utaalamu wake wa kushika sana.
Ndio.
Unashikaje shikaje?
Sasa utashangaa mwingine ameshika hivi, yani kule kunakotakiwa kuonekane kukae ndizi zikae vizuri. Ndio.
Na mnachukua elimu gani ya kukaa kwenye magari kuepusha ajali, pengine hata wewe kujali afya yako kwenye gari, kuna gari inakuja, unakaa mfumo gani ama mnaelimishana vipi kuhakikisha mtu asikae kwenye upande wa gari?
Tunasema usisogee karibu na matairi, uage mbali kidogo. Usimame mbali afu ndo unaonyesha, kwa sababu ukiwa karibu gari inaweza lipite. Wengine anapita kwenye mguu, lakini Mungu anatutetea. Na maana tusisimame karibu na tairi tuwe mbali.
Okay, sawa. Nataka kufahamu pia biashara yako imekuwa na mafanikio kwa kiasi gani mpaka sasa. Kuna mtu anakuta anafanya biashara pengine tayari amefika mbali na biashara yake. Wewe unalingia kitu gani kwenye hii biashara?
Mafanikio yapo tu mengi. Na maana wengine hapa wanauza, wamenunua uwanja, wengine wamejenga, wengine wana uwanja, wengine wana pikipiki hapa hapa. Mafanikio yapo tu mengi.
Kwako wewe binafsi ikoje?
Na mimi nimefanikiwa.
Vitu gani sana?
Mimi nimejenga, tumenunua na kauwanja.
Okay. Ni mama wa watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Mume wako anaichukuliaje biashara hii na anashiriki vipi kuhakikisha nawe unafanikiwa zaidi kwenye biashara yako?
Ananisapoti pale ninaposema nimezidiwa, nimekatika, ananisapoti. Kwa sababu hii biashara kuna kukatika, kuna kupata na kukosa ukijumua. Ananisapoti nikisema leo nimekatika, nimeishiwa, ananiongezea mtaji.
Asante. Hatuone kina baba akifanya biashara hii. Sababu ni nini sana? Sababu unaona kina mama peke yao ndio wako kwenye biashara hii.
Alikuwepo baba mmoja lakini aliacha.
Kwa nini?
Aliacha, yeye alikufa.
Okay. Wakina baba wengine hawajihusishi kabisa kabisa na hawatamani kuingia kwenye hii biashara.
Hawatamani, ila wapo wadogo. Ina maana wale wa maziwa ndo wapo vijana vijana, lakini wakina baba wanaogopa kusukumana na wanawake wengine. Mwingine haipendi kazi.
Kwa hiyo kina baba sababu kubwa ni kwamba wana hofu kusukumana na kina mama. Kuna kina baba washawahi kujaribu wakashindwa kabisa.
Alijaribu tu mmoja. Mmoja ndio nilikuwa namfahamu mpaka amekufa wakati anauza hapa hapa.
Okay. Sawa. Changamoto nyingine ni zipi kwenye biashara hii hasa ya uuzaji wa ndizi mbali na hizo ulizozitaja?
Changamoto zipo. Na maana utashangaa umejumua tu vizuri, kama kwa mfano umejumua ndizi zingine zinauza. Mwingine utashangaa umejumua, umeuza tu vizuri, mtu anakimbia na hela au anakudondoshea hela feki, gari linaendelea. Atashangaa amekudondoshea hela iliyokatika imechanika kabisa, yeye anaendelea na safari.
Okay, sawa. Sasa pia nataka kufahamu unasomesha mama kupitia hii biashara?
Ndo naanza.
Yuko
Yuko form 1 ndo naanza.
Okay. Na kwenye elimu zingine ama ndugu wanakutegemea kupitia biashara hii?
Wapo. Wapo.
Umeshawahi kujaribu kufikiri kumchukua hata mmoja umsaidie kujifunza biashara hii na akakusumbua akagoma kabisa?
Wapo wengi tu wanakataa. Wanagoma kabisa, anasema mimi dada siwezi.
Okay. Sawa. Mfumo wa hapa wa biashara ukoje? Mnawekeana zamu kwenye kuuza au kila mtu anawahi mteja?
Kila mtu anawahi mteja. Na maana sisi hatuna ratiba ile ya kusema mmoja aje saa 6 labda saa 7, yani wewe muda wote utakaofika unaanza biashara yako. Hatuna ratiba hiyo ya kusema tuwekeane zamu, hatuna. Kwa sababu kila mmoja na riziki yake.
Okay. Sawa. Sasa nataka uniambie kitu hapa, uambie watu ambao wanakutizama sasa hivi. Labda ni kipi cha muhimu sana mtu kujifunza kupitia biashara hii, ama ujumbe wako ni upi wewe?
Cha kujifunza, aje ajifunze, tumfundishe, maisha yanaenda naye atapata faida. Kwa sababu kila mtu anavyotegemea afanye biashara anataka faida. Asikae tu nyumbani.
Okay. Hauna lingine la kuzungumza kweli kwa mtu yeyote anayekutazama sasa hivi? Na pengine namna ya kuchukulia, anavyokuchukulia, kuna watu ambao wanadharau kwenye biashara.
Sana. Yaani wengine wanatudharau, utashangaa mwingine wa tugai tudogo anatutukana. Hebu ondokeni hapa. Anatufokea fokea kama yani vitoto vidogo.
Na mkifokewa nini ambacho kinafuata? Au ndo unakimbia tu unatoka?
Tunajisikia vibaya, tunanungunika, lakini tunajisikia vibaya, hatutendei vizuri. Angesema tu asante sinunui, inatosha. Yaani anaanza kutujibu anavyotaka. Tunakwazika, lakini hatuna jinsi, tunavumilia tu.
Okay. Sawa sawa. Mama, nikushukuru sana kwa muda wako na asante sana.
Asante.
Asante. Biashara ya ndizi, mtazamaji, umefahamu mengi kutoka kwa mama hapa akituelezea uhalisia wa biashara. Changamoto ni nyingi kama ambavyo umemsikia akizungumza kwamba kuna baadhi ya wateja ambao sio waaminifu na wamekuwa wakikimbia pasi na kulipa kiasi cha fedha ambacho wamekubaliana kwenye gari, lakini wengine wamekuwa wakiachia noti bandia. Huu si ungwana na si ungwana kabisa. Ni maelezo ya mama ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa akitueleza kwa kipindi chote ambacho amefanya biashara hii anakumbana na changamoto gani, namna ambavyo amefanikiwa. Amekueleza hapa kwamba amekuwa na mafanikio makubwa sana toka kipindi chote ambacho amekuwa akijihusisha na biashara hii. Wakati huu nitakwenda kuzungumza pia na binti ambaye ni upcoming, binti ambaye anaanza biashara hii, ananiambia hapa ana muda mfupi sana, lakini yuko kwenye biashara, yuko kwenye mfumo wa eneo hili hili la mia zote kama ambavyo linafahamika. Kwa maelezo niliyoambiwa hapa, zamani zilikuwa zinauzwa zote 100 mpaka pakawa maarufu kwamba panaitwa mia zote. Dada huyu nazungumza naye pia machache tupate kufahamu nani amemshawishi kuanza biashara hii na nini anakifikiria kama binti mdogo ambaye anataraji kuwa na mafanikio mengi sana kupitia biashara hii. Mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, niko na dada hapa. Dada, habari yako kwanza?
Nzuri.
Hizi ndizi shilingi ngapi?
Hizi ndizi zote 500.
500.
Ndio.
Mbona nyingi sana?
Ni nyingi, nimeona zimeiva sana. Ndio maana nimeona niweke nyingi, maana zikilala kesho zitaharibika.
Naambia biashara ngumu sana sasa.
Sana, biashara ni ngumu.
Sasa uuzaji wa hizi ndizi unakuwaje kama zimeiva zote kwa wakati mmoja?
Tunauza kidogo kidogo sana, ndo kama hivi, zikizidi ndo tunaweka nyingi ili zitoke, ili tumalize biashara.
Mtazamaji, hizi ndizi zote 500 ambazo unaziona hapa zanitamanisha, lakini wacha nizungumze kwanza na dada hapa tufahamu mambo mengi. Una muda gani kwenye hii biashara?
Kwenye hii biashara mimi na muda mwezi kama mmoja hivi.
Nini kimekushawishi ufanye biashara hii?
Kimenishawishi ili niwe napata hela.
Una miaka mingapi?
Miaka yangu mimi na miaka 23.
23.
Ndio.
Ulivyomaliza elimu yako ya msingi sekondari?
Ya sekondari.
Ukaingia kwenye biashara moja kwa moja.
Ndio.
Biashara inaendaje kwanza?
Biashara ndo kama hivi inaenda, yani siku zingine inaenda vizuri, siku zingine ndo vibaya. Inafuatana na siku.
Umesema nani alikushawishi?
Mimi alinishawishi dada.
Dada naye mfanya biashara.
Dadangu. Ndio. Nafanya biashara hapa hapa.
Alikwambiaje?
Alisema biashara ya ndizi ni nzuri, unafanya inapata inaleta naniliu, unapata kichache. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulivyoanza umeona ni nzuri ni mbaya?
Mimi nilivyoanza nimeona ni nzuri. Ndio.
Unapata kidogo angalau.
Napata kidogo angalau. Sikosi hapa ya sabuni nini mafuta.
Kwa siku unaweza kuuza shilingi ngapi jumla?
Napata. Kwa siku mimi naweza nikauza 8,000, 9,000, nikiuza sana 10,000.
Kwenye 10,000 kama umeuza faida na kwa shilingi ngapi?
Kwenye 10,000 hapo faida inakuwa 4,000.
Okay.
Ndio hivyo.
Changamoto zipi unakutana nazo tangu umeanza mwezi mmoja sasa?
Changamoto zipo. Mimi nimekutana nayo changamoto, mteja akachukua ndizi, nikamrudishia chenji, alikuwa na shilingi 5,000, nikampa shilingi 4,000, nikampa ndizi ya shilingi 1,000, afu akaondoka na hela. Ndio hiyo changamoto.
Kwa jumla akaondoka na ndizi zako na hela yako kama 6,000 hivi.
Na hela yangu afu na ya kwake hivi akaondoka nayo.
Kama 6,000 hivi yani.
Ndio. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Nyingine changamoto gani?
Changamoto nyingine. Changamoto nyingine, yani utakuta mteja anataka ndizi. Sasa gari inakuwa haraka, mteja achukui ndizi wala nini, yani tabaki tu tunalia biashara mbaya.
Kwa hiyo madereva wanawaharibia sana.
Wanakimbia na magari wakati hatujauza bado.
Okay. Malengo yako nini sana kwenye hii biashara?
Mimi malengo yangu kwenye hii biashara nataka niuze, yani nipate hela, nisomeshe watoto wangu. Ndio hivyo.
Ufike mbali zaidi.
Nifike mbali zaidi. Ndio.
Okay, sawa. Pengine sasa unawaambia nini mabinti wenzako ambao hawafanyi biashara, wapo hapo tu wanakaa nyumbani?
Mabinti wenzangu mimi nawashauri waje kufanya biashara ya ndizi. Ndio.
Inalipa.
Inalipa.
Mnawategemea wateja wapi sana? Wanaotoka Kyela kwenda Mbeya au wanaotoka Mbeya kwenda Kyela?
Tunawategemea wanaotoka Kyela kwenda Mbeya.
Ndio wanunuzi hao.
Ndio.
Okay. Ila wanaotoka Mbeya kwenda Kyela
Wanaotoka Mbeya kwenda Kyela hamna.
sio sana.
Sio sana, ni bahati nasibu tu.
Kwa nini?
Yaani hapo hatuelewi sisi sababu Kyela ziko ndizi nyingi sana kuliko huku. Yaani wanatoka Kyela wanaenda hivi ndio wananunua.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Hizi ndizi zinaitwaje?
Hizi ndizi zinaitwa Malindi.
Malinji.
Malindi.
Malindi.
Ndio.
Aha, kunauzwa ndizi gani na ndizi gani mbali na hizi Malindi?
Hapa mbali na Malindi zipo Kambani tu.
Ndipo Kambani.
Ndio.
Zingine za kuiva zinazouzwa ni zinaitwaje ama hakuna?
Zingine hakuna, ni hizi hizi Malindi tu na Kambani.
Okay.
Ndio.
Kuna ndizi wanaitwa Ntwika. Ni zipi hizo?
Ntwika mimi sijaizisikia.
Hujai kuzisikia?
Ndio.
Okay. Sawa, inawezekana mimi mwenyewe ndo sizifahamu vizuri. Mtazamaji, umemsikia hapa dada akizungumza, wanunuzi wengi wanatoka Kyela kwenda Mbeya ndio wanaokuwa wanunuzi. Magari yote yanayotoka Kyela kuelekea Mbeya mpakani mwa Tanzania na Malawi ndio wanunuzi wengi sana kuliko wanaotoka Mbeya kuelekea huko ambako nakutaja sasa hivi. Na umesikia hapa namna ambavyo zinauzwa ndizi hizi. Shilingi 500 tu unajipatia ndizi zote hizi. Kwa ndizi kwa ngapi hizi dada?
Ndizi ni nyingi jamani.
Kwa hiyo unakadiria tu.
Nimekadiria tu.
Hasara.
Hasara hamna, lazima tu nitapata kidogo.
Sasa ukizoa nyingi unapata hasara.
Hasara. Hasara itakuwepo ndi sawa, lakini mimi nataka tu mzigo utoke basi.
Nakwambia ndizi ni nyingi na hafikirii kuhusu ugawaji wa ndizi zake, amezizoa tu huko ndani ili mradi zitoke. Nadhani anaweza kawa ameshajua faida yake iko wapi na namna ambavyo anaendelea kufanya kazi hiyo ya biashara ya ndizi kama ambavyo nimeendelea kujuza. Tuna mengi sana kuendelea kujuza hapa. Asante sana kuendelea kutufuatilia kupitia Baharia Online TV. Kama ni mnunuzi basi endelea kununua sana ndizi hapa na uwe mwaminifu wa kutoa kiasi cha fedha ambacho umepangiwa na muuzaji wa ndizi katika eneo hili. Na tukiwa hapa pia tumenunua hata sisi ndizi.
Kwa sababu tuko hapa ni kitovu cha uuzaji wa ndizi za kuiva. Wote ambao wamekuwa wakinunua hapa ndio ambao wamekuwa wakipeleka hata mikoa ya jirani, na biashara hii imekuwa ikifanyika kwa kipindi kirefu sana pasi na tatizo lolote kwa wafanyabiashara wengi sana. Naona mbele yangu hapa amepita dada, pia ni mfanyabiashara, yuko bize na biashara zake, mtazamaji, kama ambavyo unaona kutoka hapa Tandale mia zote, eneo la Kiwira ambako panafanyika biashara ya uuzaji wa ndizi. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera iko Fadhili Ngailo Pazo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Baharia Online TV. Naamini umejifunza kitu kupitia biashara hii ya ndizi ambayo inaendelea hapa Kiwira mia zote. Kama unaniona hapa ukiniita mia zote sio mbaya sana. Asante sana.